Idh tusiduna, kumbukeni nyinyi waumini mlipokimbia, yani mmekimbia uwanja wa vita, mkamwacha hapo mtume wenu, mambo yalipokuwa magumu yamewazidi kimo. Wala taluna ala ahadin, na mlipokuwa mnakimbia hamgeuki nyuma mkamwangalia yoyote, labda vipi hali ya mtume huko, tukamuhami. Mambo yalipowazidi mlikimbia, hamkumtazama yoyote nyuma yenu, hamkumfikiria yoyote nyuma yenu. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, nyie mnakimbia na huku mtume wenu anakuiteni nyuma yenu, anakuiteni, anataka murudi, nyie mnamkimbia. Fa athabakum ghamman bighammin, likakufikeni jakamoyo juu ya jakamoyo, mazonge juu ya mazonge, hali kwenu ikawa ngumu. Likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, alikupeni mtihani huo Allah, mambo kwenu yakawa magumu. Yote haya yalijiri baada ya kosa la kukhalifu amri. Ndo wanaambiwa, wanapewa picha kwa nini yalikufikeni yaliyokufikeni. Alikupeni Allah huo mtihani, yakawafika yaliyowafika. Likai la tahzanu, ili mjifunze mlikosea wapi, na mtakapojua kosa lenu hamtohuzunika. Likai la tahzanu, ili musihuzunike, ala ma fatakum, juu ya kile mlichokosa, mlichokuwa mnakitamani na mnakipenda. Msihuzunike kwa kukosa ushindi. Wala ma asabakum, na upande wa pili msihuzunike kwa yaliyokusibuni, kwa sababu mmeshajifunza, mmejua sababu. Kama mmeijua sababu, itakuwa msije mkarudia siku ya pili kosa kama hili, lina gharama. Kwa hiyo gharama mliyopata ni kwa sababu ya kosa lenu, na baada ya kujua kosa, basi mtakuwa hamwezi kujuta kwa yaliyowafika, yalistahili, na wala hamtojuta kwa kukosa kile mlichokuwa mnakitamani, kilichokuwemo akilini mwenu, kwamba sisi kwa sababu tuko upande wa Allah tunakwenda tunapiga, tutarudi na ushindi. Mujifunze uhalisia ulivyo na kadari ya Allah inavyoenda. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah akakuwekeni kwenye dunia hii kwa ajili ya mtihani, anajua yote munayoyafanya, yote yanayopitikana hapa Allah anayafahamu. Thumma anzala alaikum min ba'di alghammi amanatan nuasa, kesha baada ya msiba uliowafika Allah alikuteremshieni amani, utulivu wa nafsi. Utulivu huu ulipatikanwa kwa kupewa usingizi, nuasa. Allah alikuleteni usingizi, usingizi mdogo tu hivi, kama kurefresh nafsi ya mtu. Usingizi huu ulikuwa ni wa maajabu pia, uliokuja ukawafika watu kwenye uwanja wa vita baada ya vita kumaliza. Usingizi aliyouleta Allah hapo, yaghsha taifatan minkum, walinufaika nao sehemu tu kati yenu, baadhi yenu walipatwa na usingizi wakalala, usingizi mfupi tu, sio mrefu wa kukoroma. Wa taifatun, na sehemu nyingine kati yenu hawakupata usingizi. Punishment yao, adabu waliopewa, yale mazonge yakawa yanawatibua nyoyo. Ukilala hata ukiamka unakuwa uko fresh. Kama ulikuwa na huzuni, majonzi, woga, vinakuwa vimetulia. Kwa hiyo waliopata usingizi, Allah aliwaneemesha kuwaondoshea yale mazonge yaliyokuwemo nyoyoni, jakamoyo walilokuwa nalo. Lakini usingizi huu walipata baadhi yao waumini, wa taifatun, na baadhi nyingine hawakupata huo usingizi. Maana kukosa usingizi nayo ni adhabu. Hawa wengine kad ahammatuhum anfusuhum, Nafsi zao zilikuwa zina mawazo tele, imewazidi kwao adhabu kwa sababu ya mawazo. Yadhunnuna billahi ghaira alhaqi, walikuwa wanamdhania Allah dhana zisizokuwa za haki, wanamdhania Allah vibaya. Dhanna aljahiliya, wanamdhania Mola wao zile dhana za kijahilia, dhana za wakati wa ujinga ndo walizokuwa nazo baadhi ya Waislamu ambao ni wanafiki, imani zao kwenye dini sio nzuri. Hawa waliokosa usingizi, hawa waliokuwa na mchanganyiko wa mawazo, yaquluna, wao walikuwa wanasema hal lana min al-amri min shay, hivi sisi kung'ang'ania dini hii kweli ndo tumeshika kitu cha sawasawa? Tuna maslahi yoyote ndani ya hii dini? Kuna manufaa ndani yake kweli? Dhana zao, fikira zao, wanasema hii dini kama ya uongo, na huyu tunayemfuata hapa tukasema tumemkubali, tumempa bai'a, kama anatupeleka kubaya, yani mtume. Kwa hiyo ahadi alizoahidi Allah sio za kweli. Huyu anayesema yeye ni mtume katudanganya, katusaliti, katutelekeza. Dhana kama hizo zilikuwa zinawapitia. Kweli sisi kushika dini hii tumeshika kitu chenye maana kweli? Ahadi hizi tunazopewa zina ukweli ndani yake? Usingizi hawana, na ukifikiria yaliyowafika, nyoyo zinafikiria hili na lile na lile. Qul, sema ewe mtume, uwaambie wote waliopata usingizi na waliokosa usingizi, lakini haswa hawa wanaodhania dhana mbaya mbaya. Qul, waambie, innal amra kullahu lillah. Wao wanauliza hal lana minal amri min shay, sisi kwenye dini hii tuna chochote tutapata? Qul, waambie, innal amra kullahu lillah, hakika ya jambo lote mmiliki wake na mdhamini wake ni Allah. Mkiyakoroga madhara yanakuja kwenu, mkipatia faida itakuja kwenu. Allah ndo muamuzi. Innal amra, hakika ya hili jambo, kullahu lillah, lote liko kwenye maamuzi ya Allah. Allah ndo mwenyewe. Halafu Allah anamuhabirisha mtume wake, anamjulisha kwamba hao wanaosema maneno yanawaponyoka maneno mabaya, wanauliza maswali mabovu, kweli kuna manufaa kwenye dini? Yukhfuna fi anfusihim, kuna mambo mengi na makubwa wameyaficha kwenye nafsi zao, ma la yubduna laka, ambayo hawakudhihirishi wewe. Yanawaponyoka maneno mabaya kidogo, lakini yaliyomo kwenye nafsi zao ni makubwa ambayo hawakudhihirishi wewe, huwajui siri zao hawa. Yaquluna, wanasema katika nafsi zao, lau kana lana min al-amri shay'un ma kutilna hahuna, ingekuwa sisi kushika dini hii tuna manufaa, tumeshika kitu cha sawasawa, tusingeuawa hapa. Kama kuamini tumeshaamini, kama kufuata taratibu tunafuata, ibada tunafanya, tunajua Allah ana uwezo wa kila kitu. Kwa nini akatuachia yakatufika yaliyotufika? Kwa hiyo nyoyoni mwao mna mawazo mabaya. Yaquluna, wanasema, lau kana lana minal amri shay'un, ingelikuwa sisi tuna manufaa yoyote kwenye dini hii, ingelikuwa sisi tumeshika kitu cha maana, ma kutilna hahuna, tusingeuawa kama hivi tulivyouawa hapa. Lakini kwa sababu ya kilichotokea inaonyesha sisi tumekamata kutikavu hapa, hamna manufaa yoyote na si kweli tunayoambiwa. Akili zao zikawapeleka huko. Qul, Allah akamwamrisha tena mtume wake, watu wenye mawazo kama hayo waambie hivi, lau kuntum fi buyutikum, hata msingekuja hapa vitani, lau mngelikuweko majumbani kwenu na familia zenu, Na mali zenu na vitu mnavyovipenda. Lau kuntum fi buyutikum, lau mngelikuweko makwenu, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, wangelitoka wenyewe wale walioandikiwa kufa wakenda kwenye mwahala walimoandikiwa kufia. Watu wanaweza wakakaa na familia zao raha mustarehe, wanakula wakashiba, basi tu mtu ikamjia raghba, nitoke na washikaji twende day out, kumbe ndo kaandikiwa anaenda kufa huko. Kama mtu angelikuwa anajua safari hii ndo sababu yangu ya kufa, nani angetoka? Asingetoka mtu. Na kama kungelikuwa kuna taarifa ya awali, bwana, zimebakia siku zako tatu za kuishi, jiandae, jipange, mtu angekufa kabla ya huo muda kufika, kwa sababu ndo angejihesabu mimi kumbe nishakufa, muda wangu umeisha. Lakini hujui lini na kwa sababu gani unakufa. Kwa hiyo kuja vitani mkaona mlioyaona si sababu ya kwamba hakuna manufaa kwenye mlichoambiwa. Kama mngebaki majumbani kwenu, lau kuntum fi buyutikum, kama mngelibakia makwenu, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wangetoka wenyewe wale walioandikiwa kufa kuwa siku zao zimefika, wenyewe wangetoka ila madajiihim, wakenda kwenye mwahala mwao makufia mulimoandikwa, huyu watakufa kwa sababu fulani, kwa tukio fulani, mahala fulani, unaenda pale. Lakini yamejiri yaliyojiri, waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, yote haya ni sehemu ya mtihani wenu. Allah alitaka kuyatambulisha yaliyomo kwenye vifua au nyoyo za watu. Hivi baadhi ya watu kutamka maneno waliotamka, hii ni lesson kwa watu wengine wajue kumbe kuna watu kati yetu wanamdhania Mola wao vibaya, wameishika hii dini ncha ncha tu, hawako makini kwenye imani zao na wanadhana mbaya upande wa Mola wao. Kwa hiyo baada ya kutokea tukio ndo wamejulikana waliokuwa na imani ya dhati na waliokuwa imani yao inaregarega, yanawaponyoka maneno ya ovyo kama haya. Kafanya hivyo Allah mupate live lesson, mujifunze kwamba hamko wamoja, mko tofauti, wengine wako hivi na wengine wako hivi. Waliyabtali Allahu, amefanya aliyoyafanya Allah ili alete mtihani kwenu, atambulishe ma fi sudurikum, yaliyomo kwenye vifua vyenu, na ndo hayo mnayatapika mnasema. Waliyumahisa Allahu ma fi qulubikum, na Allah alitaka ayatoe yaliyoko nyoyoni mwenu mulioyaficha, yajulikanwe. Wallahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyofichikana katika vifua vya waja wake. Wewe unaweza ukakaa hujasema kitu, watu wala hawajui unachokifikiria, lakini Allah anajua unachokifikiria, unachokipanga moyoni mwako. Wallahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyomo ndani ya vifua vya waja wake. Tunasoma hizo aya mbili leo, naona kama zinatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh tusaiduna, kumbukeni pale mlipokimbia. Tusaiduna, Sheikh anasema neno hili linatokana na neno al-isadu, na neno hili hili linaweza likawa lina masdari nyingine as-suudu, lakini hili limetumika kwa maana chimbuko lake al-isadu. Na al-isadu maana yake adh-dhihabu wal-ibadu fil ardi, ni mtu kuondoka na akaenda mbali akatoweka katika eneo fulani la ardhi. Yani tulikuwa naye hapa lakini kasepa, mnavyosema watu wa mjini, kasepa bimaana kakimbia.
Walfarqu bainahu wa baina as-suudu, farqu baina ya neno al-is'ad na neno as-suudu, anna al-is'ada, neno hili is'ad yakunu fi mustawa al-ardi. Al-is'adu, kukimbia, inatokea kwenye ardhi ya tambarare, ardhi nyepesi ya kawaida. Ndio hiyo idh tusiduna, mlikimbia. Lakini kama lingelikuwa lina maana ya as-suudu yakunu fil irtifai, ingelikuwa njia za milimani. As-suudu maana yake ni kupanda. Kwa hiyo hawa walitafuta njia nyepesi, wakachomoka kwenye uwanja, wakakimbia haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo Allah anawakumbusha, kumbukeni makosa yenu mliofanya. Sasa ndo vipi mmefanya? Yaani mtu muhimu sana mlotakiwa mumlinde, mmemtelekeza mkamkimbia pahala pagumu. Yaani mnamkimbia mtume wa Mungu. Idh tusaiduna, kumbukeni mlipokimbia. Wala taluna ala ahadin, na mlipokimbia akili zenu hazikumzingatia yoyote aliyeko nyuma, kwamba kuna nani anahitaji msaada gani, tumuhami vipi. Yani kila mtu anakimbiza nafsi yake tu. Udhkuru ya maashara almu'minina, kumbukeni enyi kongamano la waumini, kumbukeni enyi waumini. Hina wallaitumul adbara, pale mlipokimbia. Tabaduna fil firari, mlikuwa mmekwenda mbali mno kukimbia eneo husika. Wala taltafituna ila ma waraakum, wala hamkugeuka kuwaangalia walioko nyuma yenu, hamkugeuka kwa macho kuwatazama, wala akili zenu hazikufikiria nyuma, tunaondoka tutaacha hali gani, tutasababisha madhara gani. Mmekimbia tu. Wala yaqifu wahidun minkum li akhar, katika kukimbia kwenu hakuna hata mmoja kati yenu waliosimama akasema ngoja ni msubiri fulani. Yani kila mtu kachomoka hapo kwa kadiri ya uwezo wake wa kuchomoka, anakimbia kujisalimisha nafsi yake anavyoona, anakimbia kufa. Kumbukeni mlipokimbia kwenye eneo la vita. Halafu sasa hivi mnauliza ilikuwaje yakatufika yalotufika. Angalieni mlioyafanya hayo. Idh tusaiduna, kumbukeni mlipokimbia eneo la vita. Wala taluna ala ahadin, na mlipokimbia hamkumtazama wala kumfikiria yoyote nyuma huku. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na huku nyuma yenu mtume anakuiteni, jamani, rudini, njoni, msikimbie. Hamsikii chochote, mnaenda zenu. Yani wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yunadikum min waraikum, nyinyi mnakimbia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuiteni kwa upeo wa sauti yake nyuma yenu, murudi. Yaqulu, alikuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilayya ibadallah, rudini njoni kwangu enyi waja wa Allah. Ilayya ibadallah, njoni kwangu enyi waja wa Allah. Ana rasulullah, mimi ni mtume wa Allah. Man yakurru falahu aljanna, atakayerudi hapa kuja kuunga nguvu safu ya wapiganaji atapata pepo leo. Alikuwa anatia lugha ya hamasa, ya hamasa. Rudini, rudini, rudini. Nani arudi? Wanaambia lako mwenyewe hilo. Sio mchezo, vita si mchezo. Wa antum tamnauna fil firari, wakati mtume wenu anakuiteni nyinyi mmeng'ang'ania kukimbia, mkaona bora mtoweke mkimbie. Fa athabakum ghamman bighammin, Allah akakulipeni, akakulipeni. Athabakum Ni malipo. Al-ithabatu ni malipo. Fa athabakum, Allah akakulipeni kitendo chenu hicho, ghamman bighammin, jakamoyo juu ya jakamoyo, machungu juu ya machungu. Yani jazakum, amekulipeni Allah ala sani'ikum, kwa kitendo mlichokifanya, kakuonjesheni na yeye kidogo adabu. Ghamman bisababi ghammikum lirasuli sallallahu alayhi wasallam, amekupeni Allah na nyinyi machungu kwa sababu mmemtia machungu mtume wake. Mmefahamu hivyo? Kitendo cha kumtia machungu mtume wa Allah, Mola wake na yeye akakutieni na nyinyi machungu. Tit for tat, kama tadinu tudanu. Fa athabakum ghamman, amekulipeni Allah machungu jakamoyo, bighammin, kwa sababu ya machungu mliomtia mtume wake. Katoka na jeshi kwenda kulinda mji wake, kulinda raia wake, kulinda imani yake. Jeshi linamkimbia yeye, amiri jeshi atakuwa yuko kwenye hali gani? Yani mpaka bodyguards wanaondoka, si wanamwachia afe? Kwa hiyo Allah na yeye akawaonjesha kidogo, kama shubiri ni dawa, basi na nyie kunyweni mpoe. Kile kile walichomfanyia mtume na yeye akawafanyia. Fa athabakum ghamman bighammin, akakulipeni Allah machungu kwa sababu ya machungu mliomwekea mtume wake. Wa mukhalafatikum amrahu, na kwa sababu ya kukhalifu amri ya kiongozi wenu, kakuiteni mmempuuza. Ndo yakajiri hayo yote hayo kwa sababu ya makosa yenu. Na amefanya hayo Allah iwe ni somo kwenu. Likai la tahzanu ala ma fatakum, kakuonjesheni machungu baada ya kufahamu kosa lenu. Likai la tahzanu, ili musihuzunike. Msihuzunike kivipi? Ala ma fatakum, musihuzunike kwa kile mlichokikosa. Mlikuwa mnategemea mrudi na ushindi, mmekosa ushindi. Sasa kwa sababu mshajua kosa lenu, mmekijua kilichowanyima ushindi, hamtohuzunika kwa kuukosa, kwa sababu mtasema ilistahiki, ilistahiki tukose, tumesababisha wenyewe. Wala ma asabakum, na upande wa pili hamtohuzunika kwa yaliyowasibu, kwa sababu mlistahiki. Msihuzunike kwa mlichokikosa mnachokipenda, na msihuzunike kwa kilichowafika, kwa sababu mmekiandaa wenyewe. Ndo maana yake likai la tahzanu ala ma fatakum min alghanima, amekuonjesheni adabu Allah ili musihuzunike kwa kile mlichokikosa ngawira au ghanima. Si mlikuwa mnakimbilia ngawira? Ngawira wamekuja wenyewe wamezichukua. Baada ya kukupigeni kichapo, wameokota wenyewe vitu vyao wakaondoka navyo, wakati vilikuwa viwe vyenu vile. Wala ma asabakum, na wala msihuzunike kwa yaliyowasibu min alhazima, ya kushindwa, kupigika vibaya. Mtahuzunika vipi na sababu mmesababisha wenyewe? Walgharadu, na makusudio ya Allah kusema hivi, bayanul hikmati min alghammi, anabainisha hikma ya kuwapa jakamoyo au machungu au huzuni waumini. Iwe ni somo, msije mkarudia tena kosa kama hili, mtajua gharama yake, litawagharimu. Wa huwa an yunsihim alhuzna ala ma fatahum, Allah amewasahaulisha huzuni ya kile kilichowafutu. Ngawira wamezikosa, si wenyewe wajanja wamerudi wakawapiga vibaya, wakawaua wengi, vitu vyao wamechukua, ambayo ilikuwa ndo mvipate, mali nyingi wameondoka navyo wenyewe.
Kwa hiyo hamtohuzunika kwa sababu mmesababisha wenyewe, mmewaruhusu waje, walikuwa washashindwa na hivi vilikuwa vyenu. Sasa mtahuzunikaje kwa uzembe mlioufanya? Wama asabahum na hawatohuzunika kwa yale yaliyowafika ya kupigwa, kwa sababu wanajua sababu ni kosa lao. Walizembea, uzembe ukaleta matatizo yote haya. Wadhalika min rahmatihi ta'ala bihim, yote haya yaliyojiri ni katika rehema za Allah kwao. Allah kawarehemu sana. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayo habari, anajua munayoyafanya yote. Kwa hiyo kupewa darsa ukapata elimu ni jambo bora zaidi kuliko kile unachokuwa umekiweka moyoni ukawa unakifia uchungu wakati hakina kheri na wewe. Kule kupata maarifa ya elimu ukajua hilo ni bora zaidi kuliko kupata kile ambacho ulikuwa unaking'ang'ania, unakipenda. Na ndio maana Allah akasema wa asa an takrahu shay'a, huenda kuna jambo mkalichukia, wa huwa khairul lakum, lakini ikawa ndo kheri yenu. Mnachukia lakini kheri yenu iko hapo mnapochukia. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo jingine, wa huwa sharrul lakum, na likawa hilo mnalolipenda ndo shari yenu nyinyi, kwa sababu hamjui kheri yenu iko wapi wala shari yenu iko wapi. Sasa kwa sababu hamjui, Allah ndo anakuelekezeni mwenye kujua. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua. Kwa hiyo akisema jambo kwenu mumsikilize, kwa sababu yeye ndo anayejua linalo manufaa na nyinyi, linalo kheri na nyinyi, na ndiye anayejua linalo shari na nyinyi. Kwa hiyo akiwakataza jambo anafahamu madhara ya analowakataza, akiamrisha jambo anafahamu kheri na manufaa ya anachoamrisha. Sikilizeni anapokwambieni, msifanye tofauti, mtakosea, na makosa haya mkiyafanya yatawagharimu nyinyi wenyewe. Wallahu khabirun bima ta'malun, bimaana ya'lamu almukhlisa min ghairihi, Allah anakufahamuni nyinyi nyote waja wake, anamjua kati yenu mwenye ikhlasi aliye mkweli ni yupi, na anamjua tapeli, muongo, bazazi ni yupi. Yeye mwenyewe kaumba, anajua siri zilizomo ndani ya viumbe wake. Thumma anzala alaikum, halafu Allah akakuteremshieni. Thumma, kesha, anzala alaikum, akakuteremshieni Allah, min ba'di alghammi, baada ya huzuni iliyowafika, amanatan nuasa, kakuleteeni utulivu wa usingizi, usingizi utakaokupeni utulivu, usingizi utakao refresh mind. Ni neema nayo miongoni mwa neema zake. Wa hadha imtinanu minhu ta'ala alaihim, hii pia ni neema inayotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaneemesha nayo waja wake hawa. Yani thumma arsala alaikum ba'da dhalika alghammi, kisha Allah alikutumieni baada ya jakamoyo lililowafika, ashadidi, ambalo lilikuwa kubwa, akaleta kwenu annuasa, usingizi, mkasinzia kidogo. Lisakinati wa tumaanina, kwa ajili ya kupata utulivu. Sakina, tumaanina, zote tunatafsiri utulivu kwenye Kiswahili. Walitamanu ala anfusikum, ili mpate amani ya nyoyo zenu na nafsi zenu. Ukawa huku una mawazo, msongo wa mawazo, huwezi kuwa na ufanisi wa kufanya lolote la kheri. Lakini nafsi irudi katika mudi yake ya kawaida, utakuwa una maamuzi ya busara, unajua la wapi linawekwa wapi na lipi linawekwa wapi. Akakupeni Allah utulivu kwa kukupatieni usingizi kidogo. Utulivu huu nyinyi mupate nafsi zenu zitulie, min aduwikum, kutokana na kuwafikiria maadui zenu.
Falkhaifu la yanam, mtu mwenye woga usingizi humruka, hawezi kulala. Lakini mtu ambaye moyoni mwake hamuna woga anaweza akarelax, hakuna kinachomtisha. Lakini ukiwa kwenye mazingira ya woga, usingizi hauji ng'oo, hata siku tatu utakesha, hulali. Kwa hiyo Allah aliwapa usingizi, akawarejeshea amani ya nyoyo na viwiliwili vikapata kujirudi katika hali yake ya kawaida. Rawa al-Bukhari an Anas, Bukhari amesimulia hadithi. Hadithi hii inatokana na sahaba wa Mtume Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema anna Aba Talha qala, Abu Talha al-Ansari kasema hivi ghashiyana nuasu, ulitugubika usingizi kidogo, tulipata lepe la usingizi tukawa tunasinzia pale. Wa nahnu fi masafina yauma Uhdi, tukiwa tuko katika vipando vyetu, wengine tumejiegemeza kwenye mawe, tupo katika eneo letu pale kambini, tulipatwa na usingizi. Qala, anasimlia Abu Talha, fajala saifi yasqutu min yadi wa akhudhuhu, kwa sababu ya usingizi nilokuwa nao, upanga wangu nimeushika mkononi unanidondoka, ukinidondoka nashtuka na uchukua tena. Yani ndo wako vitani, hawawezi kulala kwamba ndo wameweka virago wamelala fofofo. Usingizi unakuja, ana silaha yake mkononi ya kujilinda, inamdondoka kwa sababu ya usingizi. Ikimdondoka anashtuka, anachukua silaha yake. Abu Talha al-Ansari anasimulia, wayasqutu wa akhudhu, unandondoka tena na ninauchukua tena. Thumma dhakara subhanahu, hiyo ilikuwa ni hadithi ya Abu Talha, ameisimulia Anas ibn Malik, Bukhari kanukuu kwenye hadithi zake, namna gani usingizi ulivyowajia. Ilikuwa ni hivyo, wako vitani lakini wakapatwa na usingizi, usingizi kidogo tu ukarefresh mind. Wengine ndo wamekosa huo usingizi, wakawa wana msongo wa mawazo na fikra mbaya na maneno madogo madogo mabaya yanatoka vinywani mwao. Thumma dhakara subhanahu, halafu Allah akaendelea kutaja anna tilka al-amana, amani hiyo ambayo amewapa masahaba, lam takun ammatun, haikuwafika masahaba wote, haikuja kwa wapiganaji wote. Allah anasema usingizi huo ulikuja kwa baadhi yao tu, wale waliokuwa wazuri ndo Allah aliwapa usingizi. Wengine ndo walikuwa wanapembuliwa wajuane kwamba hawa ni wa aina fulani na hawa ni wa aina fulani. Kwa hiyo Allah anasema usingizi wa kuwapa waja wake utulivu uliwapata baadhi yao tu, baadhi yao hawakupata usingizi. Lam takun amatun, haukuwafika wote, bal kanat li ahli al-ikhlasi, usingizi ulikuja kwa watu ambao nyoyo zao ni safi, wanafanya mambo ya kheri wakiwa na ikhlasi nyoyoni mwao, kweli wanafanya lillahi taala, wale ndo Allah aliwaletea usingizi. Wabakia ahlu nifaqi, wakabakia wale ambao ni wanafiki, imani yao kwenye dini sio nzuri, na dhana yao kwa Allah na mtume wake pia sio nzuri, wale hawakupata usingizi. Allah huwa anafanya mambo yakafiltrate, yakachuja watu wakakaa katika matapo tofauti, wakajulikana hali zao, hawa ni wa aina fulani na hawa ni wa aina fulani.